Hai. Sio Mungu tu, Mungu aliye hai. Aha. Na nuru iliyopo ndani yake. Hekalu kwa kawaida unaweza kusema ni sehemu ya kuabudia. Haleluya.
Mm.
Au ni jengo la kuabudia. Lakini hekalu hilo liwe nini? Hai. Na ndio maana tunaambiwa hekalu sio nyumba ya matofali au jengo. Hekalu ni wewe mwenyewe. Mwili wako unaweza kuwa hekalu la Bwana.
Amen.
Na ndio maana anazungumzia habari ya uhai. Haleluya.
Mm.
Kwamba anataka kukaa kwenye hekalu iliyokuwa nini? Hai. Uhai unaanzia kwa nani? Hata kanisa jamani, linaanzia kwa nani kanisa?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Twende kibinadamu sasa. Hekalu ni sawasawa na jengo tunasema, si ndio?
Ndiyo.
Ambapo watu wanafanya ibada. Ambapo Yesu zamani alikuwa anasali kwenye nini? Masinagogi, eh?
Amen.
Hapa tunazungumzia hekalu. Lakini mwili wako pia ni hekalu.
Amen.
Na ndio maana hapa anazungumzia habari ya uhai. Je, uhai huo udumuo unakaa kwa nani? Haleluya. Katika hekalu. Sema mimi ni hekalu la Bwana.
Mimi ni hekalu la Bwana.
Nitakuwa hai kwa jina la Yesu.
Nitakuwa hai kwa jina la Yesu.
Kwa sababu na wewe pia ni hekalu la nini? La Bwana.
La Bwana.
Ule uhai udumuo ukae ndani yako kwa kuwa ni nini? Ni hekalu. Lakini pia hekalu ukizungumzia nyumba kama kawaida, nyumba za matofali ya kawaida kidunia sasa, sio? Na zenyewe nyumba za Mungu ziwe nini? Ziwe hai. Biblia inatuambia hekalu la Mungu aliye hai na nuru iliyo ndani yake. Maana ndani kukiwa na uhai, nuru itakuwepo. Haleluya.
Amen.
Ndani kukiwa na uhai na nuru nayo itafanyaje? Itakuwepo. Kusipokuwa na nuru, maana hapo kuna nini? Kuna giza. Kwa nini giza? Kwa sababu nuru na giza havikai pamoja. Panapokuwepo na nuru, ujue giza hapo halipo. Panapokuwepo na giza, basi hapo nuru ije itoe giza ili kuwe nini? Kuwe na nuru. Haleluya.
Amen.
Katika uumbaji, Mungu wakati anaumba aliumba vitu vyote, lakini katikati yake kulikuwa na giza. Giza likafunika nini? Nchi. Akaweka nini? Akaleta nuru. Nuru ilipokuja giza likafanyaje? Likaondoka. Hivyo hivyo hata alipokuja Yesu. Yesu alipokuja alisema yeye amekuja kama nuru ing'aayo. Haleluya.
Amen.
Nuru inayong'aa, maana yake nuru inapokuja giza haliwezi kuwepo tena. Hata kama giza lilikuwepo, alipokuja Yesu maana giza nalo lifanyaje? Lilitoweka. Haleluya.
Amen.
Nikupe mfano mmoja. Leo hii mwezi huu wa 12 ndio mwezi maalum wa kuondoa giza kwenye familia yako, wa kuondoa giza kwenye nyumba yako, wa kuondoa giza kila eneo, kwa sababu ndio kipindi ambacho Yesu anafanyaje?
Amen. Amen.
Anatarajiwa kuja. Yesu alikuja kipindi gani? Ukija kwenye Biblia ndio maana watu wanakutana. Tuamini kwamba Yesu tarehe 25 alizaliwa. Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini mwezi wa 6 ndipo ambapo alama ishara ilitokea kuzaliwa kwake nani? Yesu. Alipokuja malaika Gabriel kupeleka habari kwa mama Bikira Maria kumwambia kwamba utazaa mtoto ataitwa nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Alipopata huo unabii ukaingia ndani, ukatengeneza kitu ambapo inapofika mwezi huu wa 12 tunaazimisha kuzaliwa kwake nani? Yesu. Alipozaliwa Yesu, manake nuru ilikuja wapi? Kwenye giza. Giza nalo halitakuwepo tena. Kwa na sasa hivi kipindi hichi sasa kwenye nyumba zetu tuhakikishe kwamba giza halipo, kwa sababu Yesu anakaribia kuja kuliondoa giza kwenye familia zetu.
Amen.
Kwa hiyo wewe sasa unataka kuconfess kusema kwamba kuanzia sasa mwezi wa 12 ninatoa giza, kila giza kwenye familia yangu, kila giza kwenye nyumba, toweka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa Sababu nuru inakuja sasa, nuru inakuja, nuru inakuja kuangazia mwanga. Sema nuru inayokuja kung'aa katika giza.
Nuru inayokuja kung'aa katika giza halitakuwepo kwenye maisha yangu.
Giza halitakuwepo kwenye maisha yangu. Giza toweka kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na giza ni kitu ambacho kikaa kwenye giza hakionekani, eh? Haleluya. Yaani chochote ambacho kinakuwa katika giza hakionekani. Kwa hiyo hata maisha yetu wakati mwingine yamefunikwa na giza. Uchumi wako umefunikwa na giza. Uzao wako umefunikwa na giza. Kila kitu kimefunikwa na nini? Na giza. Kila unachotaka kufanya hakiendi. Maana giza limeingia hapo katikati. Tunatakiwa tufanye kila jitihada tuliondoe giza, tuweke nuru. Haleluya.
Amen.
Tunapopata habari za Yesu kuja, maana tunaamini kwamba sasa giza linafanyaje? Linaondolewa. Na leo nikutamkie mwana wa Mungu, uko mahali hapa, leo ni siku special kabisa ya kuondoa giza kwenye familia zetu.
Amen.
Giza likaondoke. Kama giza lilikuwepo tokea Januari mpaka sasa, leo hii imefikia mwisho.
Amen.
Kuanzia Jumatatu, kuanzia kesho, giza halitakuwepo tena kwenye maisha yetu.
Amen.
Tutaenda kuang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen. Ukifungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, tusome pale
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14
mpaka 18.
mpaka wa 18. Msifungiwe nira
Msifungiwe nira.
pamoja na wasioamini.
Rudia tena pale.
Amen. Narudia tena.
Yes.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa jinsi isivyo sawa sawa, eh?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana kuna urafiki gani kati ya
Haki, uasi.
haki na vitu viwili tofauti pale. Haki na uhasi.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Rudia tena hapo.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Endelea.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndio. Aha. Endelea pale.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye nani? Hai. Sema mimi ni hekalu la Bwana.
Mimi ni hekalu la Bwana.
Rudia tena.
Mimi ni hekalu la Bwana.
Aha, endelea pale.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao,
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea nao. Ndiyo, haleluya.
nao watakuwa watu wangu.
Sikiliza, Bwana anasema nitatembea kati yao wale waliokuwa wake, maana yake waliokuwa hekalu lake, waliokuwa wa kwake, wanaomwamini yeye, atakuwa wake na atatembea nao, maana yake hatowaacha. Amen.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Maana unaambiwa, unatahadharishwa, usifungiwe pamoja na wanafanyaje? Wasioamini. Maana wale wasioamini ukikaa nao karibu, ukabeba kile walichokuwa nacho wao, maana unaingia kwenye mkumbo. Biblia inasema usikaribiane na yule asiyeamini. Ukikaribiana naye kuna vitu utavikosa kwa sababu tayari umeungana naye. Kikubwa ni kuepukana naye. Biblia inakwambia msifungiwe nira pamoja. Pamoja Nini? Ule ushirika wa pamoja. Sasa asije akafungwa na ukafungwa naye. Haleluya.
Amen.
Anapofungwa afungwe peke yake, ujitenge naye. Kwa sababu gani? Yeye hafanani na wewe. Wewe unaamini, yeye haamini. Ni vitu viwili tofauti. Kwa yule asiyeamini leo hii ana sababu ya kuwa naye pamoja. Asiamini, achana naye. Wewe mfuate Mungu wako unayemwamini.
Amen.
Na leo hii ilileta changamoto kubwa kwa wale wasioamini, kwa sababu hawajui. Amin, amin nawaambia. Haleluya.
Amen.
Yeye atakayeamini na kuinywa damu yangu na kula mwili wangu ndio atakuwa na nini? Ataishi. Haleluya.
Amen.
Amen. Biblia inatuambia msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya mtu anayeamini na mtu asiyeamini? Maana huyu asiyeamini ni muhasi. So mtu muhasi hapo anakuwa na rafiki yako. Haleluya. Kuna mtu ishawahi kumwambia bwana wewe, sikiliza. Huyu rafiki hakufai. Amen.
Amen.
Rafiki huyu afanyaje? Kuna marafiki wengine ni wahasi. Atakutoa. Lakini namshukuru Mungu, mtu huyo alijaribiwa kila aina ya majaribu, lakini hakutoka. Aling'ang'ana. Uliona mtu anafunga na kufunga, naambia wewe unafunga nini? Nyama hii, kula nyama. Huyo ni muasi. Haleluya. Hebu kaa nyumbani mwa Bwana. Mwili wako ni hekalu la Bwana. Haleluya. Hebu tunza mwili wako uwe hekalu la nani? La Bwana. Bwana anasema atatembea na wewe kwa wakati wote, hatakuacha. Ukirudia pale nyuma, Mungu anawapenda wale wafanyaje? Wampendao. Ule utajiri udumua utakuwa pamoja nao kwa sababu wanampenda nani? Mungu. Usiogope sasa huko katika hali ya kawaida. Utajiri wa matajiri ambao walikuwa na utajiri ambao sio wa Mungu hauwezi kudumu, utaisha. Lakini utajiri wa Mungu huo unadumu, hauishagi. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Anakuambia kuna urafiki gani kati ya haki na uhasi? Hakuna urafiki. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Maana katikati yake hapo kuna nuru na nini? Na giza. Kati ya hao uhasi na haki. Nani haki, nani muhasi? Nani giza, nani nuru pale? Muhasi ndio giza, si ndio? Kuna haki gani kati ya nuru na nini? Na giza. Kaa nyumbani kwa Bwana uwe huru. Kaa nyumbani kwa Bwana upate nuru. Haleluya. Yesu anakuja leo kukuletea nuru inayong'aa katika giza. Na giza hilo halitamuweza, wala wewe halitakuweza, kwa sababu nuru ya Yesu inang'aa ulimwenguni kote. Na hata giza halitafanyaje? Halitamshinda. Endelea pale mstari 15.
Mstari wa 15.
Ndio. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliar? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mstari 16.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndio. Aha. Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea.
Haleluya. Katika hao nitatembea nao, kwa wale wafanyaje? Waaminio. Kwa hiyo yule asiyeamini manake Mungu hayuko ndani yake. Haleluya. Amen. Amen.
Amen.
Malizia pale.
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Tokeni kati yao mkatengwe nao. Bwana anasema hebu mtoka ukajitenge nao, usije ukakaa karibu na yule muasi. Kuna mtu mmoja pia juzi tu nikutana naye nikamwambia, Bwana, Mjiepushe sana na mtu fulani fulani fulani. Huyu mtu ukikutana naye, jambo la kwanza, jambo lote la kimaendeleo atakukatisha tamaa, hili haliwezekani. Huyo mtu wa kujitenga naye.
Amen.
Huyo mtu nikakutana nikamwambia kwa upendo huyo, umesikiliza. Katika maisha yako ukiona kuna mtu unatoa jambo, alafu jambo hilo unalolitoa yeye anaanza kulipinga, au akilikubali analikubali kwa shingo nini? Upande. Analikubali huko na kung'onga hivi kwamba hilo alifanyaje? Haliwezekani. Ujue huyo sio. Jambo lolote la maendeleo ambalo Mungu anataka lisogee mbele, ukamwambia Bwana ili jambo linataka lifanyike hivi, alafu yeye akakataa au akamwambia nicho bwana kiwezekana kwa jinsi anavyotaka yeye, sio anavyotaka Mungu, ujue huyo si. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokupa neno la kufanya, jambo la kufanya, lazima ulizingatie. Katika wote huwezi kuwakuta wote wako sawa sawa. Kuna mmoja atapingana na wewe tu. Sasa kama ni muhasi, basi ni kutengana naye, kwa sababu hutaendelea, atakurudisha nyuma sana. Umepiga hatua 10 mbele, alafu yeye anakuja kurudisha nyuma hatua 7 mpaka 8, unabakisha hatua 2. Huyu ni mtu kutembea naye? Hapana. Biblia inatuambia Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17, kwa hiyo tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Haleluya.
Amen.
Maana huyo mtu pengine ametembea na vitu vinini vichafu. Wasi unapokuwa unashikamana naye anakuharibia kile ulichokuwa nacho. Haleluya. Kwa hiyo tukimbie haraka sana, kwa sababu katikati yake pengine anatuletea vitu ambavyo havifai. Maisha hayakwendi, biashara haziendi, uchumi umeharibika, kazi inaharibika. Haleluya.
Amen.
Fedha hakuna, kimbia. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unaona kabisa hapa nimekutana na mtu ambaye ni muasi. Haleluya. Amen.
Amen.
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya. Malizia pale mstari wa 18.
Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Nani anasema? Bwana mwenyewe kwamba atakuwa wa kwake wa kike na wa kiume, kwa sababu wanamfuata nani? Bwana. Haleluya. Amen. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Twende pale tuangalie kwa nini nuru. Mwanzo pale Mungu akiwa anaumba. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza.
Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Sema ukiwa. Subiri kidogo. Sema ukiwa. Nani anafahamu ukiwa?
Ukiwa.
Ukiwa alafu utupu. Yaani ukiwa alafu utupu. Ukiwa ni kitu ambacho kiko peke yake. Hakinaga kitu chochote, hakinaga support. Kwa hiyo dunia ilipoumbwa ilikuwa nini? Ukiwa, ilikuwa yenyewe tu. Tena utupu. Wazi. Rudia tena pale. Mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi nayo ilikuwa ukiwa, utupu.
utupu.
Subiri pale. Nchi ikawa nini? Ukiwa, utupu. Kwa nini ukiwa utupu? Yaani Mungu aliumba alafu zikawa ukiwa nini? Utupu. Ukiwa maana kitu ambacho hakina support yoyote. Leo utaona mtu labda amefiwa na baba, amefiwa na mama, amefiwa na kaka, amefiwa na dada, amebaki peke yake. Wengi wanasema ni mkiwa, eh? Amekuwa mkiwa, hana ndugu yoyote. Yaani ni mkiwa kabisa.
Zaidi ya huzuni.
Ni zaidi ya huzuni. Maana hiyo nchi imekaa tu ina huzuni, inalia, haina support yoyote. Mungu akasema si vyema. Akasemaje pale? Endelea hapa.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa nini?
Vilindi vya maji.
Vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Sikiliza, baada ya lile giza pale na yale maji, si kulikuwa ukiwa. Lakini Roho wa Bwana akaja akakaa juu ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Maji Roho wa Bwana anakaa juu ya nini?
Ya maji.
Ya maji, eh? Endelea hapa.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaamua kutenga nuru na giza, akasema nyinyi haiwezekani mkae pamoja. Mungu alikuwa na akili. Akasema wewe nuru ukae kwako na wewe giza ukae kwako. Na ndio pale akasema nuru wewe uwe mchana, wewe giza uwe nini? Usiku. Lakini utaona kabisa nuru ndio ina nguvu kuliko nini? Kuliko giza. Sababu nuru ikija kwenye giza, giza lina kazi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo leo hii tutataka kuomba maombi maalum ya kuondoa giza kwenye familia zetu. Magiza yapo. Kuna magiza ya kutengenezwa hapo.
Amen.
Watu kutengenezea giza tu. Kila unachokifanya uone. Kila unachopita sifuri. Giza. Magonjwa giza. Uchumi kuharibika giza. Mafarakano ya ndoa giza. Biashara kuharibika giza. Watoto kuhangaika giza. Everywhere giza, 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 darkness. Soma pale, malizia.
Mstari wa 5. Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana, giza likaitwa usiku.
na giza akaliita ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja.
Ilipofika jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, giza likakaa kwake, nuru ikakaa kwake. Hapo ndipo unapomwona Mungu ni fundi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni fundi. Unajua kuna wakati mwingine nakaa unamshangaa Mungu, eh? Kwa Mungu aliumba, Mungu Bwana. God is great. Haleluya.
Amen.
Mungu ni fundi. Kuna ndugu yangu mmoja aliimba nyimbo hapa, nitakushukuru Bwana kwa wema wako wote umenitendea, nitakusifu wewe kwa matendo makuu, hakuna mwingine zaidi yake. Haleluya. Mungu anafanya. Sema ambao unaona kabisa hapa pawezekani, Mungu anatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na inawezekana.
Amen.
Wakati mwingine tunakaa tunajisahau sana. Utakuta mtu leo anasifia alichokuwa nacho bila kumsifu Mungu. Msifu Mungu kwanza.
Amen.
Hicho ulichokuwa nacho ni Mungu amekupa.
Amen.
Dakika sifuri akiamua kukiondosha anakiondosha. Angalia, ameumba nuru na nini? Na giza. Akavitenganisha. Giza likawa kwake na nuru ikawa kwake. Maana hata wewe pia anaweza kutenganisha na hizo mali zako. Dakika sifuri tu. Kama ulipata mali kwa njia ya giza, pata mali kwa njia ya nuru.
Amen.
Giza halina nafasi. Inapokuja nuru kuangaza, ujue hautakuwepo tena kwenye utajiri uliokuwa katika giza. Amen.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Yeye anifuataye mimi hatokaa gizani. Haleluya. Lakini hiyo nuru inaleta nini? Uzima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu niambie, nani leo ukiambiwa utoke kwenye nuru uende kwenye giza ukakubali kirahisi? Kuna mtu anaweza kukubali? Hapana. Lakini kimatendo watu wanaingia kwenye giza wenyewe. Uongo kweli? Hey, kwa matendo tu unajikuta unaingia kwenye giza bila wewe mwenyewe kujua. Hebu mfuate Yesu leo. Amen. Utoke kwenye giza. Yesu ni nuru ya ulimwengu inayong'aa. Haleluya.
Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Mafarisayo wakakataa kabisa kwamba si kweli, wewe huwezi kuwa nuru ya ulimwengu, unachokishuhudia ni cha uongo. Haleluya. Hawa ni Mafarisayo, wanakataa kwamba Yesu sio mkweli, anachokizungumza si cha kweli, yeye sio nuru ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu aliendelea kuwaambia kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu kwa sababu hawafahamu. Amen. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema na sisi leo tunatoka katika giza
Na sisi leo tunatoka katika
kwa sababu tunaye Yesu tunayemtegemea.
kwa sababu tunaye Yesu tunayemtegemea.
Hebu simama kwa miguu yako